Mwenyezi Mungu kwa fursa kubwa hii kutukutanisha hapa. Ninachoweza kuambia wapenzi na wadau wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania wajitokeze tarehe 24 waje waangalie ngumi imenyooka, sababu tuko fiti na ng'ombe anenepi siku ya mnada. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 24 njoni muangalie kazi, timu Oscar Richard, timu Knuckles wote nawakaribisha na Mabibo na waahidi kwamba mkanda lazima uje Mabibo. Knuckles mabegani, Mabibo mabegani.
Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Adam Mbega kutokea Manzese, ni bondia professional nchini Tanzania. Mimi bwana, ningewaambia tu yaani kwamba sina mengi sana, mje kwa wingi hiyo siku hiyo tarehe 24 hapo pale Bongo Plaza, yaani mje kwa wingi sana. Ana hakika kabisa mkanda lazima uje wapi ni Manzese TPDRC, kwa sababu yani hawa hawana lolote, kwa sababu shazoea sana kuna vichwa niko sasa kwa sisi yani tunaahidi kabisa mkanda lazima uje hapa ni Manzese. Kwa Tanzania mje kwa wingi siku hiyo, siku ya tarehe 24 Bongo Plaza, msikose. Sina mengi sana.
Ni hii. Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Halima Bandola aka Manikisilani, sinaga mbambamba hapa kwangu, kazi kazi. Nawaambia wapenzi watazamaji wa ngumi mnaopenda mchezo wa ngumi, siku ya tarehe 24 Ubungo Plaza, jamani, tujitokeze kwa wingi, tuje kuangalia mchezo mzuri. Sisi hapa kwetu ni kazi tu, ndio kauli mbiu yangu hiyo. Sina mengi ya kuzungumza, nasemaje? Mkia sehemu yake nyuma. Sasa siku hiyo itajulikana nani mwenye nafasi yake. Kwa hiyo napenda kuwashukuru pia Azam na wadhamini walioweza kutuwezesha kufanikisha jambo hili. Asanteni.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Flora Machela, ninatoka Kinyogoli Foundation na Wakanya wadada wa Dar es Salaam. Yeyote anayeingia maji majani ya moto lazima akoboke vidole au miguu. Hatunaga kazi mbovu. Tunashukuru Azam jamani, mnatusapoti, mnatupeperusha, mnatubeba, tunasema asanteni sana. Na pia kuhusu dada yetu kusema shule, tuwapeleke watoto wetu jamani kwenye shule nzuri ili wasome, wajitambue. Msingi mzuri shule, mtoto akisoma vizuri hata kwenye michezo anakuwa vizuri, kwa sababu sasa hivi michezo iko professional zaidi. Mtoto anasafiri nchi mbalimbali, kwa hiyo asipokuwa na elimu hamna kitu. Elimu ni muhimu jamani, tuwapeleke watoto wetu shule jamani, kazi kazi. Asante.
Maswali. Ngoja Tony aje. Mwacha akae kwanza, amechelewa time. Karibu.
Asante.
Jitambulishe, uambie una kipi cha kuambia mashabiki zako.
Promotion gani tunatumia?
Mike isha.
Shika kabisa. Habari za saizi. Kwa majina naitwa Tonny Rashid almaarufu AK47. Cha kwanza napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo niko vizuri, maandalizi yako vizuri. Napenda kushukuru promotion ya Kemon Sports kwa kunipa nafasi. Nafikiri tarehe 24 kuna kazi tunatakiwa tuende kuikamilisha pale Ubungo Plaza. Ni kimya cha muda mrefu sana, karibia mwaka mzima tulikuwa tuko nje ya ulingo, ila safari hii tunarudi kwa kishindo kikubwa. Nachotaka tu kuahidi wa Tanzania kana kwamba ni ushindi, ushindi lazima ubakie nyumbani kama kawaida. Na waniombee tu, dua zao ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana dua zao. Tumejiandaa vizuri vya kutosha. Unaambiwa safari hii bondia anayekuja anapigwa jab jeneza, light kaburi. Yaani mapema tu lazima mtu akae mapema sana. Asanteni.
Kabla ya maswali hapo naona mdhamini mmoja hapo alikuwa amesaulika Bright Point, kama una chochote cha kuongea.
Sasa hizi jamani, naitwa Kenneth Bernard kutoka Bright Point Technologies. Ni kampuni inayojihusisha na printing, designing pia na branding. Sisi kama Bright Point tuna furaha kupata nafasi ya kusponsor hili pambano, na siku hiyo ya tarehe 24 tutakuwepo sisi kama Bright Point. Tunashukuru sana, tunapatikana Sinza A, mtaa Upendo, nyumba namba 22. Tunafanya vyote, tunafanya printing, designing na branding pia. Karibuni sana Bright Point. Mchezo ni afya na michezo pia ni sehemu ya ajira. Asante.
Nakaribisha maswali. Kama hakuna maswali cha kumalizia, kwanza nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kweli. Wanasema ladies first. Jamani, nimejua kwa nini mmekuwa mkinisupport since day one. Asanteni sana, nawapenda na naahidi sitawaangusha. Kuanzia waandishi wa habari, masponsa wote ambao wameniamini. Kwa kweli sina cha kuwalipa, ila nitapiga kazi mpaka mseme jamani, huyu dada anastahili.